Bila shaka umeona watu wanavyomshangilia Bwana Yesu na kumwimbia. Tunaona watu ndio wanatoka hapa, kama unavyoona hapa watu ndio wanamalizia. Tutawauliza kwa sababu leo ni sifa ya nguvu, tumeona neema ya Bwana ikishuka, nguvu za Mungu zikishuka. Bila shaka tutawauliza maswali mawili matatu. Kama unavyoona watu ni wengi, watu ni wengi sana. Tunaona ndugu mmoja hapa. Bwana asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen. Unaonaje siku ya leo katika siku ya kongamano katika kanisa la NjiaYaUzima?
Kwa kweli namshukuru Mungu maana Mungu amefanya mabadiliko katika maisha yetu.
Wewe unachukuliaje sifa na kuabudu?
Yaani kwa kweli tukienda hivi Mungu atatubadilisha viwango hadi viwango.
Kwa hiyo sasa hivi umeenda kiwango gani?
Kwa kweli Mungu ameninyanyua juu zaidi.
Tunashukuru ni mmoja watu walioingia hapa. Bila shaka tunaona kijana mwingine huyu hapa, bila shaka atatuambia jina lake. Bwana asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tunaona leo ni siku njema ambayo Bwana ametupa. Tunaona watu wanamshangilia Bwana na kumwimbia Bwana. Wewe umeonaje siku ya leo?
Siku ya leo ni nzuri sana. Nimefurahi kwa kweli. Nimebarikiwa.
Unaelewa nini kuhusu sifa?
Kuhusu sifa, mimi kwangu mimi kama ninavyoelewa ni ibada kama ibada nyingine ya kumsifu Mungu na kumtumikia jinsi uwezavyo wewe.
Tunashukuru. Tunaendelea kuwaona watu wakizidi kutoka hapa. Vijana wamependeza kweli kweli. Tunaona leo walivyokuwa wanamuimbia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunaona kama nyewe vijana sasa hivi mnaimba na kumchezea Bwana. Siri ni nini?
Najua hata maandiko yanasema vijana tumepewa nguvu na mamlaka ya kumshinda Ibilisi. Kwa hiyo katika ujana wetu tunamtumikia Mungu mpaka pale Bwana atakapoamua kutuchukua. Ingali vijana lazima tumtumikie Mungu. Amina.
Kama kijana unazungumziaje uimbaji na uvaaji?
Na uimbaji na uvaaji, wengine wanasema kwamba tunaenda kisasa, lakini tunajaribu kuwavuta watu wa nje ili wasione kama huku ndani tuko tofauti na wengine. Kwa hiyo tunawavuta ili wapate kumjua Mungu kupitia uimbaji, hata na mavazi pia, wakija watabadilikia huku huku.
Hebu tupe maana ya sifa na kuabudu.
Sifa na kuabudu. Sifa kwanza ni kumsifu Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu. Kuabudu ni kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Hiyo ndio maana halisi ya sifa na kuabudu.
Tunashukuru hawa ni vijana wawili, vijana hapa walikuwa hapo wanapiga kweli kweli, wanamuimbia Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina mtumishi. Bwana sifa na kuabudu.
Unaelewaje sifa na kuabudu? Ndio.
Sifa na kuabudu maana yake kumsifu Mungu katika roho na kweli.
Kumsifu katika roho na kweli.
Ndio.
Roho na kweli maana yake ni nini?
Roho na kweli, kujinyenyekeza na kujiachilia mbele za Mungu ili akuhudumie.
Je, roho unapewa au ulikuwa nayo?
Roho unapewa pale ulipookoka, roho tayari anakuwa ndani yako. Kwa hiyo unahudumiwa kwa ajili roho iko ndani yako.
Tunashukuru sana, ni mmoja wa vijana hapa. Tunaona hapa mpiga nini hapa inaitwaje hicho? Bassist hapa. Tulikuwa tunamuona kweli akipiga. Hebu unaweza kutuelezea kwa nini unapiga hicho kitu?
Ni kitu ambacho moja ya huduma ambayo nafanya, lakini katika yote namshukuru Mungu. Siwezi kuambia kwamba kwa nini nakipiga. Nakipiga kwa sababu ni chombo ambayo nakipenda sana kutoka moyoni.
Unakipenda sana. Ni mmoja wa mtazamaji hapa, tunao kijana hapa mwimbaji hapa kweli kweli. Kijana wetu hapa, kijana, Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Brian Godfrey, nimetokea hapa hapa Siwandeti, ni mwenyeji wa hapa hapa na nasali kanisa la NjiaYaUzima kutoka Siwandeti.
Naona ulikuwa unacheza cheza kweli kweli. Leo umepata hatua gani katika kucheza?
Yaani nimemfurahia Bwana Yesu kwanza, yani sijui nikuelezeje kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu, yani napata tu msukumo pale ninapoona mziki wote unapigwa na yani inabidi nicheze kwa sababu ni kitu ambacho Mungu ameniwekea ndani yangu.
Kwa muziki yoyote manake?
Mziki yani ni upigaji wote, mpigaji wote wa vyombo anapogusa, yani napata bubujiko la moyo, yani nakuwa napata raha sana.
Ubarikiwe sana. Tunaona vijana, tutauliza swali moja. Kijana, Bwana asifiwe.
Amina.
Umetokea wapi na unaitwa nani?
Nimetokea Mto Baraka, naitwa Paulo.
Mtazamaji wa InjiliTv sasa hivi anakutazama.
Yeah.
Unamwambia nini kuhusu sifa na kuabudu?
Namwambia akaribu sana kwenye kusifu Mungu kwenye matamasha, hata kwenye makanisa, kwani huko ndo kuna uzima.
Biblia inasema ya kwamba saa hii ipo na saa yaja, wamsifuo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Roho na kweli maana yake nini?
Roho na kweli ni kule kuacha kila kitu na kuangalia mbele tu kuhusu Roho Mtakatifu au kuhusu Mungu anachokisema ndani ya maisha yako.
Wewe unaonaje siku ya leo kuliko tofauti na siku nyingine?
Yaani siwezi kuelezea hiyo siku ya leo, maana iko difference kabisa kuliko siku zingine. Yaani kila siku tunakuwa updating.
Tunashukuru sana, ubarikiwe mno mno. Tunamuona mwinjilisti hapa, kiongozi wa ibada hapo. Naona umefurahia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen. Huduma yako ni ipi?
Mimi ni mwimbaji, ni mwalimu wa vijana, lakini ni mwinjilisti.
Sasa hivi mtazamaji wa Injili TV anakutazama hapa.
Ndio.
Unapatikana wapi na nyimbo zako ziko ngapi? Labda ameweza kawa amependa nyimbo zako na anaweza kuzipatia wapi?
Nina album ya nyimbo 8. Bwana ni mchungaji wangu, Kalvari, Kwa viwango vingine, Wewe ni Mungu na Yesu nakupenda. Zote ziko kwenye album moja. Na kuna wimbo mkubwa unaosema hayawi hayawi lakini sasa yamekuwa, huko ndani ya album. Bado sijazindua albamu yangu, lakini imekuwa tayari, ninayo mkononi. Amina.
Bila shaka wewe ni mwinjilisti na mwimbaji. Tunaona kwamba uimbaji sasa hivi na kipindi cha nyuma, tunaweza ukatupa tofauti ya uimbaji wa kipindi cha nyuma na wa sasa?
Ndiyo, kwa sababu waimbaji wengi wanafanya kazi ya uimbaji kama kazi au kama biashara. Mimi nimetengeneza album kwa gharama, lakini sijatengeneza kwa ajili ya biashara, ni kwa ajili ya kumtukuza na kumsifu Mungu.
Je, sasa hivi mtazamaji anayekutazama sasa hivi wa Injili TV unamshauri nini katika kumwimbia Bwana?
Biblia inasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, na mahali pengine Biblia inasema sio wafu wa msifuo Bwana. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu, na Mungu anapenda sifa za watu wake. Kwa hiyo lazima tumpe Mungu sifa kwa sababu anastahili sifa zote, kwa sababu ni Mungu wa dunia yote kama tulivyosoma kwenye Zaburi 47. Amen.
Wewe kama mwinjilisti na mwimbaji unawezaje kumanage nafasi mbili hizo?
Sio tu nafasi mbili. Mimi nina majukumu mengi sana.
Okay, sawa sawa.
Mimi ni mama wa familia wa watoto watatu, lakini ni bibi wa wajukuu watano, lakini nina kazi ya kuajiriwa. Mimi ni mwalimu wa kompyuta. Ninafanya kazi na kituo cha maandiko habari maalum Kimahama Literature Center, lakini pia ninaimba, lakini ninafundisha vijana masomo ya stadi za maisha na mambo mengine mengi, na nafanya mambo ya kijamii na mambo yote yanafanyika na yote Mungu anatukuzwa.
Tunashukuru sana mama. Bila shaka umeona nderemo na vifijo. Bwana asifiwe. Unaitwa nani?
Naitwa Dori Isaac.
Okay. Unaonaje siku ya leo tofauti na siku zingine?
Siku ya leo ni nzuri sana. Tumeona uwepo wa Mungu katika tamasha hili. Mungu ametenda kwa viwango vikubwa sana.
Kuna badiliko umepata katika siku ya leo tofauti na siku zingine?
Kwa kweli kuna badiliko kubwa nimelipata. Hasa nimemwona Mungu akishuka katika maisha yangu na nimepokea kitu kipya na nimejiona tena ni mpya kabisa.
Ubarikiwe na ubarikiwe na ubarikiwe mno mno kama unavyoona. Mtazamaji wa Injili TV, tuko na mwanadada. Bwana asifiwe. Unaitwa nani?
Amen. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth John Liza. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Umetoka kanisa lipi? Ni wa kanisa la hapa hapa au umetoka nje ya kanisa?
Natokea kanisa la Matendo. Kanisa la Matendo.
Unachukuliaje sifa na kuabudu kama kijana?
Ibada ya kusifu na kuabudu ya leo ilikuwa nzuri sana. Ni ibada ya tofauti na ya kipekee sana.
Unawashaurije wanafunzi wenzako, kwa sababu sasa hivi wanaweza wakaingia Injili TV hapa wakakuona? Unawashaurije katika kumsifu na kumwabudu Mungu?
Mimi nawashauri tu wamtumikie Mungu, pia wahudhurie kwenye makongamano mbalimbali na matamasha.
Ubarikiwe sana. Naonekana uko smart na utafaulu kwa viwango vya juu sana. Tuko na mtu mmoja hapa, bila shaka wapiga vyombo. Hapa kuna mtaalamu hapa wa vyombo. Bwana asifiwe. Unaitwa nani?
Naitwa Lazaro Ibrahim Lukumai, nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ibada ilienda vizuri, tunamshukuru Mungu kwa kuwa watu walisifu katika roho na kweli, na ilimpendeza Mungu kwa kuwa waliabudu watu ambao walimjua Mungu kama Mungu ndani ya maisha yao kuwa ni nani.
Tumeona leo vitu vimetulia kuliko kawaida. Je, umesomea tu au umekaa na kujifunza?
Ni kujifunza ni kuzuri, lakini pia kuna ile talent iliyokuwa ndani ya mtu kupenda kile kitu ambacho anachokifanya. Kwa hiyo hicho nacho pia kimechangia kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda ndani ya moyo wangu.
Ubarikiwe sana, tunaona vitu vimekaa vizuri na Mungu akubariki. Na tuko hapa na vijana hapo walikuwa wanapiga vitu. Oho. Vijana, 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 vijana. Vijana kama vijana, tunaona Daudi Alikuwa ni mfalme na alikuwa ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kilichomfanya Bwana amtie Daudi mafuta ni moyo. Mungu akasema, tazama mimi na utazama moyo. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi na je, ni wapigaji wa vyombo, mnapiga vyombo kweli kweli. Je, mnapiga kwa moyo au?
Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kabisa kwa nafasi hii. Katika upigaji kuna kitu anasema kwamba Mungu alikupa wewe karama na kipawa. Kwa hiyo wewe zawadi yako kwa Mungu au karama yako kwa Mungu ambao wewe utafanya kumpa Mungu ni kile kitu ambacho utafanya na karama Mungu ambao amekupa. Aidha utafanya vizuri au vibaya. Kwa hiyo sasa sisi tunafanya kwa moyo kumtumikia Mungu, hatufanyi kwa ajili ya kuwaridhisha wanadamu au kufanya show off yoyote ile. Tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hivyo ndo jambo.
Karibu na wewe unaweza kusema chochote kuhusu hapo?
Ya, nimshukuru Mungu kwa sababu kwanza ya ibada leo. Kiukweli yani upigaji, mimi ninavyofanya upigaji yote nafanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Siwezi fanya ili nionekane na mwanadamu, kwa sababu kama nataka kufanya nionekane na mwanadamu ningeenda duniani huko. Ila niko hapa kwa ajili ya kupeana sifa na utukufu kwa Mungu wangu, kwa sababu yeye ndo ameniumba na mikono hii ya kumpigia ni ameniumba. Kwa hiyo yote nafanya kwa ajili ya kumtumikia yeye na kumtukuza yeye.
Tunashukuru sana. Tumeona leo kweli vitu vimetulia. Mmepiga kweli kweli. Je, mko tu kwenye specialization ya mmesomea au mmejifunza?
Okay, vyema. Tunasema tumejifunza huku huku, tumelelewa katika makanisa ya kiroho, tumejifunzia huku huku. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hivyo, na sio hapa tu tulivyo. Kiukweli tunamshukuru Mungu sababu hata mpaka sasa tuna huduma na huduma ya Divine Worshipers Ministry. Kama unavyoona mwenzangu hapa, kuna nembo anao kwenye t-shirt yake, kuna hii nembo hapa ambao ni vijana, huduma ya vijana tumeanzisha ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Nawakaribisha sana Injili TV, naamini ya kwamba watakuwepo siku hiyo kuonyesha kwamba Mungu anafanya nini, anatumiaje vijana na kumtumikia Mungu si ushamba, si ushamba kabisa. Ndio maana sisi tuko kwa Mungu na tunafanya vyema. Amen.
Umenifurahisha kweli. Mtazamaji wa Injili TV sasa hivi anakutazama hapa. Nyie ni kama kikundi au ni mtu mmoja?
Ndio sisi ni kikundi cha vijana, wengi wao ni wanafunzi, lakini pia kwa namna kuweza kutupata tuna akaunti yetu ya Facebook, unaweza kutupata Divine Worshipers. Instagram pia unaweza kutupata kwa Divine Worshipers, na pale pia ziko namba, ukiingia utakutana na namba za viongozi kama utahitaji kuonana nasi pia unaweza ukatupata. Kwa maelekezo zaidi naomba nimpe kiongozi wangu hapa aweze kutoa mengine.
Okay, karibu kiongozi.
Namshukuru Mungu kwa nafasi hii kwa sababu mimi katika hicho kikundi ndo mwenyekiti na mwanzilishi wa kikundi hicho cha Divine Worshipers, ambayo inamaanisha waabudu wa kiungu. Ni kikundi ambacho tumechukua wanafunzi kutoka shule mbalimbali na pia makanisa mbalimbali ambayo yanaanza kuanzia sekondari mpaka vyuo, na pia tumechukua wanafunzi wa awali ili kwamba kuwakuza na wajue katika kumtumikia Mungu vizuri. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atatamani kujua zaidi kupitia sisi, unaweza ukapiga simu namba 0764 92 38 72, 0764 92 38 72, au unaweza ukapiga namba 0762 55 55 24. Nitarudia 0762 55 55 24, au ya mwisho kabisa ni 06 87 73 67 51, 06 87 73 67 51. Vyote hivi tunafanya kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu na ili tuache watu waache kwenda kukaa disco au kuvuta bangi na nini. Kwa hiyo tunajumuika pamoja kwa vijana ili kuhamasisha vijana wenzetu waweze kumtumikia Mungu na kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Maana amesema ametuandikia sisi vijana, na vijana tuna nguvu kwa sababu anatuamini. Kwa hiyo tufanyaje basi ili tuone kwamba Mungu kweli ametuamini? Ili kudhihirisha, lazima tumtukuze Mungu kupitia ujana wetu kabla hazijaja siku za uzee wetu. Amen.
Tunashukuru sana bila shaka. Na watazamaji pia unaweza ukapata namba mpya na kupigia. Kwa hiyo usiogope kupokea. Watu wengi sana wanakutazama duniani. Tuko dunia nzima, Injili TV inajulikana duniani. Mbarikiwe mno mno na Mungu awabariki sana. Yap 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 yap. Bwana asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe.
Mnaonekana kijana hapa uko smart. Umekaa smart smart na nikuona ulikuwa unamchezea Bwana Yesu kweli kweli. Siri ya kumchezea Bwana Yesu ni nini?
Siri ya kumchezea Bwana Yesu, unapomchezea Bwana Yesu atakufungua, atakusaidia yako, pia atakupa neema Ya kufanikiwa katika maisha yako yote. Na ndio maana unaona tunacheza, tunaruka, tunamchezea huyu Yesu, maana Yesu alitukomboa, Yesu anatupenda, Yesu pia kuna kila kitu tunapata kupitia kwake. Ndio maana tunarukaruka, tunacheza ili aweze kutusaidia na aweze kutupa maisha bora.
Ubarikiwe mno, maana leo nimekuona unacheza kweli kweli.
Amina, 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 amina.
Tutakutafuta kwa wakati mwingine. Mtazamaji wa Injili TV, tunaendelea na maswali mawili matatu. Tuko hapa na mwimbaji. Mwimbaji ameimba leo, tamuuliza jina lake na nyimbo zake na anapatikana wapi, na je, unaweza ukampata saa yoyote au muda gani? Bwana asifiwe.
Amina.
Jina lako nani?
Naitwa Beli Loi.
Beli, leo tumekuona mwimbaji kweli kweli, unaimba kusifu na kumwabudu Mungu. Unaweza kutupa kidogo tofauti ya kusifu na kuabudu?
Kuna utofauti kati ya kusifu na kuabudu. Unajua, naweza nikaelezea kidogo katika upande wa kusifu kwamba unaposifu unaweza ukawa unaelezea kuhusu uzuri wa kitu fulani. Umeona? Vitu kama hivyo kwamba labda unaweza ukawa unamuelezea Mungu kwamba yeye ni nani, ndo kusifu yani, na vitu kama hivyo.
Je, tulikuona ulikuwa unaabudisha tu. Je, katika sifa na kuabudu au kokote kote?
Nipo sana nimebezi katika kuabudu sana. Mimi napenda kumwabudu Mungu, yaani napenda nyimbo za slow,
Kwa nini unapenda kumwabudu Mungu kuliko kusifu?
yaani kwa sababu ndo huduma Mungu alionipa. Yeah.
Na una nyimbo ngapi za kumwabudu Mungu?
Nyimbo zangu karibia zote ni za kumwabudu Mungu isipokuwa mbili kati ya sita.
2 kati ya 6. Na unaweza kupatikana wapi? Kwa sababu labda mtazamaji wa Injili TV amependa sasa hivi, tunaweza tukarushia kipande chako kidogo tu, anaweza akapenda kukualika au kutafuta nyimbo zako. Je, unapatikana wapi au nyimbo zako zinapatikana wapi?
Mimi ni mzaliwa wa hapa Arusha na napatikana pia hapa hapa Arusha.
Ubarikiwe sana, tunashukuru kwa ushirikiano na Mungu akubariki. Mtazamaji wa Injili TV, tuko na mwanadada hapa mrembo kweli kweli, mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kumwabudu Mungu, na atatuambia jina lake na anapatikana wapi. Kama ulivyokuwa unaona alivyokuwa anaimba kweli kweli kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tutamuuliza jina lake, anapatikana wapi na ametokea wapi pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Kwa majina naitwa Martha Lazaro Daniel, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni muumini wa kanisa la NjiaYaUzima mahali hapa ambapo tamasha limefanyika. Ni mwimbaji na ni mwalimu wa watoto. Nafanya huduma hii mahali hapa.
Vizuri, umesema mwimbaji na walimu watoto. Tumeona watoto kweli, tunaona tumefurahia watoto wameanza leo kuimba. Je, changamoto unaokutana nao kati ya kufundisha watoto hapa katikati ni nini?
Changamoto kubwa ni namna ya kuwaweka hususan kulingana na miaka yao, kwa sababu kuna ambao ni wadogo wanahitaji mafundisho madogo madogo, na kuna ambao ni tayari umri wao tunasema unaelekea, yani tuseme kupevuka. Lakini kwa yote tunajitahidi, japokuwa ni changamoto, tunajitahidi tu angalau kuwafundisha, kwa sababu hawa wadogo kiasi kikubwa wanahitaji michezo tofauti na hawa, ambapo michezo hiyo itahusisha labda maigizo, michezo ya kibiblia, tofauti na hawa ambao watahitaji mafundisho ya kujua maneno ya Mungu, kujua mistari mbalimbali, kujua namna ya kuimba. Changamoto kubwa ni hiyo.
Tunakuona wewe ni unasifu na kuabudu. Je, una nyimbo zako binafsi tofauti na hapo?
Hapana, mimi napenda tu kusifu kwa pamoja, sijajipanga kuimba binafsi kabisa bado.
Au unachukuliaje hiyo nafasi Mungu aliyekupa ya kusifu Mungu na kumwabudu Mungu?
Kikweli nafasi ambayo mimi kwangu naiona ni nafasi ya kipekee, kwa sababu kumsifu Mungu kuna vitu vingi ambavyo nimeviona Mungu akifanya kupitia sifa, na ndio maana nikiingia katika kusifu au nikiona msifu Mungu, yani inanifanya nielewe kwamba yeye ni nani, na inanipa hatua na nafasi nyingine katika kipindi tofauti na kile nilichokuwa. Kwa hiyo ni kiwango ambacho yani ni kikubwa katika maisha yangu, hasa katika kumsifu Mungu.
Na Biblia inasema kwamba Mungu ameketi katika sifa. Wewe unawezaje kutupa tafsiri kidogo kuhusu hilo neno?
Anapozungumza kwamba Mungu anaketi katika sifa, kwa ujumla tunasema kwamba Mungu anafurahishwa au anapenda kukaa mahali pale ambapo watu wanamueleza kwamba yeye ni nani, anafanya nini na jinsi anavyotenda katikati ya watu. Kikubwa ni hicho.
Sasa hivi mtazamaji wa Injili TV hapa anakutazama, amekuona ulikuwa unaimba, unacheza. Leo umepata badiliko gani na hatua gani?
Cha kwanza nimekutana na watu ambao wanaimba, najiona kama vile kiwango changu bado, lakini kikubwa nimeona kuna viwango ambavyo nahitaji kufika ili kuweza kumtukuza Mungu zaidi. Na naona kuna mabadiliko. Hata kukutana na watu wengine unajifunza kwao, yaani unatokea kupenda kile unachokifanya au kuongeza zaidi hapo. Naona kuna kitu kimeongezeka tofauti na awali nilivyokuwa naimba. Nahisi kama vile kuna mabadiliko ambayo nimeanza kuyafanya tangia nimeanza kufanya zoezi hili la tamasha.
Tunashukuru sana. Wewe ni mwalimu wa watoto. Tumeona walimu wa watoto na tumeona watoto leo kweli wanaimba vizuri. Je, kuna mtu amependa sasa hivi mtoto wake naye apende kuimba kama watoto walivyokuwa wanaimba? Je, mnapatikana wapi na anaweza kumruhusu mtoto wake lini na lini?
Kama mzazi amependa au amefurahishwa na hiki ambacho tunakifanya mahali hapa, kwanza tunamkaribisha na sisi tunapokea watoto wa rika lote. Sasa akitaka kumleta au ukitaka mtoto wako afike mahali hapa, sisi tunapatikana kanisa la NjiaYaUzima liko Siwandeti. Unaweza kumleta siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili hadi saa 3:30. Tunakuwa na mafundisho pamoja na mambo madogo madogo kama mazoezi ya uimbaji na vitu vya kawaida kabisa tunavifanya kwa ajili ya kuwafundisha watoto.
Naona wewe ni mwimbaji. Tofauti kazi yako kati ya uimbaji, wewe umesema ni mwimbaji na umesema mwimbaji na nini?
Na ni mwalimu wa watoto kanisani.
Au mwalimu wa watoto. Tunakushukuru sana mwalimu wa watoto na ni mwimbaji pia. Mungu akubariki mno mno. Na hapa ndio tumefikia mwisho wa InjiliTv. Karibu, endelea kusubscribe InjiliTv hapo kama unavyoona hapo mbele, na tutaendelea kuleta vitu vizuri zaidi. Ubarikiwe mno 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 na Mungu akubariki sana.